Yaani dada, yaani sasa hivi naona hali imekuwa ngumu, afu wewe jinsi unavyohangaika, afu tunadaiwa kodi pale. Na kama vile sasa hivi yaani uko na hali mbaya
Wewe hata.
Shikamoo.
Shikamoo. Sasa hivi mjomba.
Pumbavu. Kama hicho kinawasumbua. Upo kama pailooza.
Ndio maana nikakwambia. Yaani sio inakuwaje? Yaani inabidi yani tushauriane, tukae chini. Tushauriane inakuwaje kwa hili swala. Maana huyu sasa ameshabadilika kabisa. Yaani hatumuelewi.
Kwa hiyo inabidi nikae tu dada, yaani tufanye tu mpango tutoane.
Ndio hivyo mdogo wangu, unajua tena sasa hivi kazi zenyewe zinasumbua. Mjomba, kiukweli mimi nachotaka unisaidie kuhusu yule baba mwenye nyumba yangu. Yaani sasa hivi kiukweli tunaishi kwa tabu sana pale. Yaani inafika kiasi kwamba hadi ukimsalimia kuitikia kwake ni kwa mtihani. Yaani sana sana ukamsalimia hivi ukaambulia matusi. Yaani matusi kabisa. Yaani mimi kwa nini ananichukia? Eh? Au sababu ni ile tatizo ambalo limejitokeza. Na kama ile tatizo limejitokeza, nimemwomba msamaha mimi. Eh? Kwa nini hataki kunielewa? Kuhusiana na kodi, mimi nimemwambia niko vibaya kwa sasa hivi, kama unavyojua kazi yangu. Kupata sasa hivi mshahara imekuwa ni vigumu. Yaani ni vigumu kabisa. Haya, pale akitufukuza tunaenda kukaa wapi sasa hivi? Na isitoshe pale nyumbani tunapokaa kabisa kijijini, maisha ndo magumu magumu, bora ya huko mjini. Kama mimi nina mchezo ambao ninaucheza, kupokea mimi bado tarehe. Eh? Yaani ningeomba ukiwa kama mtu wangu wa karibu au kama mjumbe, nilikuwa nakuomba chonde utoke ukaongee naye yule baba mwenye nyumba yangu, aniongezee angalau, yaani anisogezee angalau niweze kujitafuta mimi, niweze kumpatia kodi yake.
Wewe usipate shida. Mimi huyo kiubishiubishi huyo nimekutana naye baada tu ya kutoka pale kwako pale, nikakutana naye. Sasa nilivyokutana naye pale nikamsema, nilivyomsema bwana yule alinikatalia. Nikamwambia wewe kiubishibishi wewe, mimi usinikatalie habari hii. Mimi habari hii nimeipata na ninakujua mimi wewe, habari hiyo ninayo. Tabia unaoifanya hiyo sio nzuri.
Ndio.
Wewe utafukuzaje watoto wale pale na wanakutegemea? Lakini mambo haya aliyakataa kata kata. Lakini nikamwambia wewe utaishia jela, na nikamwambia kabisa habari hiyo usirudie. Kwa hiyo wewe kama unasema mimi niende kwa kiubishiubishi yule nikamwambie, mimi wala haina shida, nitaenda kujaribu. Lakini kugusia huko nimemgusia. Mimi nitaenda. Nikienda huko kwa kiubishiubishi mimi nitakupa jibu. Lakini na nyinyi pia muonani, mkae mnapotafuta chumba hapo, mtafute vyumba vya maana. Mimi wewe nimekuona tu siku ile, lakini nyinyi wapangaji mnaopita kutafuta vyumba nyinyi hamchukui sheria, mnapanga tu kiolela olela, mnakubaliana na madalali hao. Madalali hao wanawekeni tu, wao wanajali pesa. Hamjui kama kuna wajumbe wa nyumba kumi kumi, mkiingia pale kuna wajumbe. Nyinyi jamii nyinyi hamjui kama kuna serikali nyingine ndogo inawasaidia wananchi mitaani humo kutafuta wajumbe. Mjumbe yule ndo anajua kama nyumba ile pale mbovu, ile pale nzuri, anawasaidia. Lakini nyinyi mnajichukulia maamuzi tu. Basi sisi mnaotudharau wajumbe, sisi ndio wa kuwasaidia wananchi. Nyinyi hapo. Alafu sasa kama unataka kuhama pale, kama kibishibisha hajakubali unataka kuhama, siku nyingine unakokwenda huko, hata kama usipokuja kwenye mtaa wangu mimi, huko unakokwenda huko uanze kwenda kwa mjumbe. Unaenda kwa mjumbe kule, mjumbe anakupa lolongo nzuri, ndio ukae vizuri. Msitafute tafute tu nyumba hizi. Mimi nyumba ile mimi sikuwa nimekuona wewe, nikasema binti nzuri huyu amekuja kwenda kupanga nyumba hii kweli. Nyumba ile ina matatizo. Mimi ni nyumba ile anakaa mdogo wangu, kwa sababu mimi sijakuita pembeni kukuambia, kwa sababu ndani mimi kulikuwa na mdogo wangu. Mdogo wangu yule. Hey, mdogo wangu yule akai na watu, yule wapangaji wanaondoka pale, anabadilisha wapangaji. Lakini mimi nilikuacha tu. Lakini kama umeyaona mwenyewe binti wewe, basi umeyaona mwenyewe. Nyumba ile sio nzuri, na huko unakokwenda huko uanze kwenda kwa mjumbe kutoa taarifa, mimi kuna sehemu napanga, ndo atakupa ushauri. Sijui unanielewa?
Yaani naomba tu unisaidie.
Hapo unavuli hilo neno leo naambia kwamba sijui hata ukiama unakuwa unanivunja nguvu mjumbe. Wewe una maneno ya kumconvince yule aweze kunikubalia mimi kuishi naye tena pale. Mimi pale sasa hivi kuhama ni vigumu mjumbe. Yaani pale kuhama sasa hivi mimi pale nishapazoea kiukweli tu. Yaani nimepazoea. Yaani mimi ninachokuomba chonde chonde narudi. Ukaongee naye yule baba akaweze kutuelewa tuweze tena kuishi pale katika ile nyumba yake. Yaani nitakushukuru sana.
Basi sawa, haina shida.
Basi hata mimi nikuache kwanza.
Ndio unaondoka?
Mimi naondoka maana nilikuja tu mara moja hapa.
Haya basi, ngoja nikusindikize. Mama yake. Haya haya.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Haya, haina shida.
Naomba unisaidie bwana.
Hilo limeisha bwana, wewe wala usijali. Hilo limeisha.
Basi ngoja nikuache kidogo upumzike.
Haya basi, kwa heri.
Haya.
Haya haya.
Mimi mkubwa mwenzangu nimekuita leo hapa.
Ndio.
Nikasema nikualike tutoke pale nyumbani tuje sehemu kama hii ya upepo upepo, tuyajenge ya kwetu.
Aha.
Mara nyingine sisi watu wazima hatutakiwi kuzungumza mbele za watoto. Nikasema ubadilishe mandhari kidogo, kwa sababu umezoea sasa kwenda kule si kwa majirani sijui wapi, lakini sehemu kama hii sidhani kama ulishakuja.
Ndio.
Kwanza
Nashukuru.
jambo la pili ambalo ni muhimu sana,
Karibuni.
Asante.
Asante dada, asante. Asante.
Sijui unajua cheers, yaani tunagonganisha glasi ni kwa ajili ya upendo na amani.
Aha, sawa sawa.
Haya, unagonga hivi pap mara moja
Haya, naweza. Asante, nakunywa.
unakunywa. Ha.
Wagamba nenge. Sezi nenge. Ni tamu mno. Matunda yako tu yapo. Kuna matunda yanaitwa nenge na sezi, ukizichanganya basi unapata hivi.
Oh.
Nakushukuru sana. Nakushukuru mpenzi wangu.
Kwa hiyo sasa nikaona sasa nikutoe kidogo, najua haya mambo hujazoea. Wewe ukitoka kwa majirani si kwa mjumbe si ni nini, mambo kama hujayaona.
Kweli, kweli mimi sijawahi hivi. Kule kwa kwangu sijawahi mimi kwa kweli. Sijawahi mimi. Sijawahi.
Binafsi yangu mimi nimeona nipita hapa tule tunywe, lakini kubwa zaidi nilikuwa nakuomba tuondoke kwa watoto wetu.
Naam.
Fanya uondoke ndugu yangu, tuache watoto wenyewe, siku hizi watoto wataka wakae wenyewe. Kwani wewe japokuwa umesema utakaa miezi 7 sijui mwaka sijui nini, kwani unangoja hasa kitu gani?
Mimi nitarudi nyumbani kwangu. Nitaanzia wapi mwanangu? Mtoto akanambia mimi nisubiri fungu. Akipata lile fungu tu mimi akanipa naondoka. Sina shaka.
Kwa nini nikuulize, mimi kutengeneza hilo banda liloung'oka hilo linaweza kugharimu kiasi gani?
Naam. Asante Mungu. Nakushukuru sana kwa kunipa. Lile banda mimi niliondoka lilikuwa la nyasi na udongo. Sasa huyu Chisa akanambia, mwanangu, mama yangu, nitakupa fungu ambao nakwenda kufyatulisha matofali na wewe upate nyumba ya tofali na bati.
Ndio kiasi gani?
Mimi naona labda nakula na hilo banda, naona labda kwenye 400,000 500,000.
Oh, kumbe 500,000.
Ndugu yangu, Hey,
Sasa mimi nitakupa 1,000,000.
milioni mwenga mie. Asante mamangu, asante sana.
Amina.
Mungani devi vihikae milioni mwenga minye hakubwe mienze nyumba mtu mwezongo miye. Ha, Mulungu sehindula, Mulungu mame, Mulungu tate, mie nakushukuru yuno mvyelengwa kole kwa kuhi weye mwanangwa tangu mvyolelekagwa sinati kuitoza mie milioni hata siku ino imwenga, hata siku mwenga inati kuitoza milioni ndio napata milioni na kukongera hahi.
Mimi hapa nimekuja shemeji yangu. Kuja hapa wewe mtu mzima. Kidawa mimi alikuja nyumbani kwangu pale. Alipokuja nyumbani kwangu pale kanielezea shida yake yote. Nije kwako wewe kuja kumwombea msamaha. Wewe umemwambia pale ahame hapa nyumbani kwako hapa kiubishi ubishi. Wale wasichana unavyowaambia wewe waondoke, wataenda wapi? Eh? Wataenda wapi watoto wapi? Hebu kuwa na huruma kwanza.
Umemaliza? Kiufupi nasema hivi, hapa kuhama lazima wahame hapa. Mimi ndo baba mjengo bwana. Hawajanisaidia tofali, hawajanisaidia sementi, wala mchango wala maji. Kuhama hapa ni lazima, nimeshaongea wahame, wahame lazima wahame. Wewe umeshindwa kunielewa jamani, mjumbe wewe bana. Wewe kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini mjumbe? Mimi nasema hivi, kwa jambo hili hapa, usiniingilie kwa maisha yangu. Hii nyumba kwangu mimi. Kwa nini unataka kunifuatafuata mjumbe? Hapa lazima wahame, simsikie mtu aina, simsikie yeyote. Kuhama ni lazima.
Sasa sikiliza kiubishi ubishi. Wewe hapo ulikuwa na kana mkeo. Mkeo yule alikuwa anawanyanyasa ndugu zako, wewe ulikuwa unaumia. Ulikuwa unalalamika, mimi nasikia. Leo hii unavyowafukuza watoto wataenda wapi? Mimi nikiwa mjumbe na mjumbe ni serikali. Naomba na sheria kweli inachukuliwa. Ukiwahamisha wewe watoto wale utapata tabu wewe. Serikali itakufuatilia kwa sababu binti yule amesema wewe amekuzoea na hapa amepazoea. Ukimhamisha hapa ataenda wapi? Na hata kama akiondoka hapa kwenda kuanza maisha mapya yatakuwa sio kama hapa alipozoea. Watoto wale wanajitafutia kiubishi ubishi, wanahangaika huko na mdogo wake wale anatafutia maisha ili mradi asome. Leo unavyotaka kuhangaisha wewe watoto wale tutakutangatanga kiubishi ubishi. Mungu naye hataki. Kwanza mwanaume ameombewa koromeo. Ili koromeo ndio kwa wanaume nyinyi la kuvumilia vitu. Kwa nini usimvumilie mtoto yule anahangaika na maisha? Eh? Kiubishi ubishi. Hebu kuwa na ubinadamu kwanza basi shemeji yangu. Yaani hapa naongea kishemeji shemeji na kiserikali. Naomba chonde, niko chini ya miguu yako, usiwahamishe watoto wale.
Shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Sawa eh? Ila wewe ndio unaivunja heshima kwangu mimi. Mimi sio mkorofi wala mimi sio mbishi kama watu wanavyonifikiria au kama watu wana jina langu. Mimi naishi na wapangaji wangu vizuri. Maana mpangaji wangu anafua hapa. Ili eneo lote la kwangu hili hapa. Chumba changu mimi ni hiki hapa, mwenyewe unakifahamu vizuri tu. Maeneo haya yote ni maeneo ambayo mimi na mke wangu kipindi kile ndio tuko tunacheza cheza maeneo haya. Lakini wapangaji wangu wanakuja wanafanya kazi hapa, wanafua, wanaosha vyombo, lakini sio muulize wewe hapa atakwambia. Unaona vizuri? Sasa kwa namna moja au namna nyingine, swala lako nimelipokea, ila swala lako linahitaji uvumilivu. Sawa eh? Nitalifanyia kazi. Huenda nikawasamehe au nisiwasamehe. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo swala lako mimi nitalifanyia kazi. Peleka jibu kwa mwambie hivi, ujumbe nimeupeleka na kiubishiubishi nimeupokea, lakini kiubishiubishi kwanza anajifikiria. Akipata maamuzi sahihi atatoa jibu lililokuwa sahihi. Habari ndio hii.
Mimi hatupokuwafikiria hapo, nataka wala usiwafikirie. Wewe chukua tu maamuzi ya kusemaje, mimi wale watoto nitawasamehe. Mimi naondoka, ila nakuomba chonde chonde kiubishi, watoto hao usiwafukuze, waache. Ombi langu mimi ndio hilo, shemeji yangu.
Ha? Naona shemeji, ndio naona unafuafua hapo. Mambo safi kidogo, au sio?
Asante. Samahani kwa nimechelewa kidogo, nilikuwa na kazi kidogo nilikuwa navifanya.
Bila samani, haina shida. Na sasa nilichokuitia hapa, ulisema kwamba ulikuwa unaishi wapi vile?
Mimi nilikuwa naishi Kongowe.
Kongoni. Alafu katika mazungumzo yetu tumeongea, kuna swali moja niliwahi kukuuliza kwamba vipi umeolewa?
Baba mwenye nyumba bwana, umri huu tena nilishawahi kuolewa na bahati nzuri mume wangu alizaa naye mtoto mmoja,
Lakini wenyewe wanasema msema peke hakosi sheria. Yule mwanaume tumeachana, lakini mimi ndo ambaye nafahamu zaidi. Kwa kweli, acha tu nisivisemee, lakini nimetokea kuwachukia wanaume kuliko hata umaskini.
Japo Waswahili wanasema samaki mmoja akioza ni sawasawa na wameoza wote. Ikiwa na maana kwa kauli yako kwanza unasema kwamba wanaume wote wanawachukia, lakini sio mwanamume mimi. Mimi nimenyoka, niko sawa na mabiroto gentleman. Sasa kupitia hili nilikuwa naomba nafasi kwako.
Ni haki yako baba mwenye nyumba, lakini bwana, mimi mwenzako nauogopa mziki wa Nasra. Na hofu kabisa baba mwenye nyumba, usije kunilisha mavi kitoweo mkojo. Simuwezi Nasra mimi.
Sasa Nasra ni mke wangu mimi, na mpaka sasa bado sijampa talaka, na sijampa talaka kwa sababu hapa nilipo ninamtafuta mbadala wa Nasra, ikiwa na maana nikimpata mbadala wa Nasra ndipo Nasra nitampa talaka. Sasa mbadala wa Nasra nimeshampata ambaye ni yeye, na Nasra katika nyumba hii nilimpa uhuru mkubwa wa 100%. Kodi za nyumba alikuwa anachukua yeye, bili za maji alikuwa anachukua yeye, mshahara wangu nikipata mwisho wa mwezi nakuja nampa yeye. Mazingira yote ya kipesa yeye ndio alikuwa anakamata, na nasemaje nafasi hii kama leo utaichukua,
Ila ngoja tutaongea vizuri, niache kwanza kidogo kwa sababu siko sawa kwa leo hii.
lakini bahati hiyo unapiga teke fuko la hela, bahati hiyo watu wengi wanaingilia, lakini sawa, isikutishe sana. Mimi na watoto wetu nakutakia kila la heri, ila nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Tuko pamoja sana.
Bwana Steve, sijui wakati sana. Jaza, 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 jaza. Oh. Si kwa joto. Mambo naye.
Freshi.
Vipi shule?
Shikamoo bibi.
Marhaba, unakuwa wa kwanza Steve. Ha?
Mtihani 0 kwa mtu 20.
20 kwa watoto wangapi?
100.
Ah, umejitahidi sana. Thank you. Ndio maana nakupenda. Unajua kwa sababu wewe nakupenda. Kwa sababu wewe nakupenda. Uko vizuri. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ila wewe hujui. Haki ya Mungu. Vipi sasa? Mambo yanaenda?
Ndio.
Yanaenda. Sawa.
Bibi, mbona mimi sijakuona kwa muda mrefu? Sijakuona. Ndio uko wapi?
Nilikuwa Tanga kijijini huko. Mimi nafuga kuku kama nilivyokuambia hapa, nafuga kuku, nafuga bata, nafuga kondoo kama kawaida. Maziwa ya kondoo yako mengi sana.
Nitaenda.
Taenda.
Ndio.
Hivi mjukuu wangu, katika masomo yako, vidato vyako, vyuo vyako, hivyo wewe ukimaliza vyote hivyo unataka kufanya kazi gani?
Nataka niwe mwigizaji kama Patrick Kanumba.
Eh?
Kama
Safi sana, safi sana, safi sana. Patrick Kanumba, unataka kuwa mwigizaji?
ndio.
Jamani, mbona ile kazi naona kama wanateseka hivi wale watu. Wewe Shwaini eh? Nakuuliza wewe Shwaini.
No, no.
Eh?
No, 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 no.
No. Majibu Kiingereza.